Maendeleo yako yanaendeleaje?
Namshukuru Mungu naona itaendelea vizuri. Changamoto kubwa dokta ni
Mm.
bado hamna mwasho wa ngozi.
Mm. Hiyo ni siku ngapi unatumia dawa?
Dokta, kwa saizi ninaenda wiki ya 6.
Wiki ya 6.
Ya 5 ya 6 dokta. 6. Mpaka kile kinakaribia kuisha kale kadogo kale kanusu kale. Bakiza kidogo tu basi.
Kwa nini sasa tunapima kila wiki mara moja? Kwa nini hii ni mara ngapi kupima?
Hii ni mara ya pili dokta.
Kingine kipi kinakusumbua
Dokta, ni ngozi. Sina chochote zaidi ya mwasho wa ngozi.
zaidi ya hiyo?
Alafu natokea vipele. Sasa dokta, nashindwa kuelewa ni labda ni allergy au ni kitu gani, na hivi vipele hivi vinakuwa vinawasha.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa natumia sana prednisolone kwa ajili ya kuzuia mwasho.
Mm.
Yaani imekuwa kama ni chakula.
Mm. Mm.
Yaani kama hivi vipele hivi
Mm.
vinakuwa vinawasha usoni kama hivi.
Mm.
Vinakuwa vinawasha mwasho kichwani, unasikia kama vile kama kuwashwa, alafu panakuwa hapa panakuwa panavimba, inakuwa inavimba.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Hapo walikupa dawa ya kupaka hapa ofisini?
Wapi? Hapana.
Mm. Maji unatumia kiasi gani kwa siku?
Naam dokta.
Maji.
Maji ya kunywa.
Mm.
Na dokta, kila asubuhi lazima nitumie glasi mbili. Glasi mbili za asubuhi na zile asubuhi tu nikiamka lazima nipige glasi mbili kwanza.
Mm. Mm.
Ndio dokta.
Kwa siku unatumia kiasi gani maji? Yaani upige hesabu yako, tathmini ya siku nzima.
Kwa siku nzima dokta, nadhani natumia kama lita 3.5 lita 4.
Una uhakika ni lita ngapi?
Sina uhakika lakini 3 zinafika dokta.
Uzito wako ni kilo ngapi?
Uzito wangu dokta ni kilo 86.
86.
Ndio dokta.
Dawa uliobaki nayo inaweza ikachukua wiki nzima.
Ile vile vidogo ndo imeisha, lakini kubwa na bado ipo tosha dokta. Na dokta, hizo prednisolone nazotumia zinaweza zikawa zina changamoto dokta kwenye hili.
Tusubiri kama dakika 5 kwa So kipimo chako na hayo unayosema ni vitu viwili tofauti.
Ndio dokta. Sawa dokta.
Kipimo kinaonyesha mpaka sasa hivi dakika 5 kinaonyesha maambukizi ni kama ya wiki moja hivi ya wiki 2. Na wewe maelezo na hiyo hali na hiyo yote, ungekuwa unakuja kila wiki tunapima,
Ndio. Ndio.
tungetatua hilo tatizo. Kesho inabidi tushughulikie swala la hiyo ngozi,
Sawa dokta.
na vile utengeneze dawa ya ngozi hiyo hali iondoke.
Sawa dokta.
Nikuelekeze na namna ya kuflush hiyo damu. Kwa HIV sidhani kama kuna tatizo kubwa kiasi hicho. HIV ukitumia dawa wiki kwa uadilifu ya moto,
Sawa dokta.
hakuna sababu inafanya sio negative. Nunua mafuta ya mgando yalete hapa, alafu unaweza kumpata binti, alafu kesho saa 7 uje uchukue kwa niaba ya kuondoa hiyo allergy, alafu nitakuelekeza kitu cha kufanya.
Ndio dokta. Sawa dokta. Sawa. Sawa dokta.
Wapige picha wawekee.